Mimi kazi yangu bwana hesabu, tukio la kuzima taa ndo nimelizingatia. Ile la kuzima taa uwanja mzima tumewasha tochi. La kwetu wenyewe tumelizindua leo rasmi. Zima taa, washa tochi, uwanja mzima fulu mafataki tu. Be, be, bo ni ukubwa wa Simba. Jamani, waandishi, kuna kitu mkielewe kwamba Simba ina utofauti na klabu nyingine. Na Simba inatoa elimu, yani kifupi sisi mashabiki wa Simba tunatoa elimu kwa vilabu vingine kwamba sisi timu yetu mpaka sasa hivi msimu wa 4 unaenda tujachukua ubingwa. Uongo kweli? Tumefungwa na mtani mara 5 mfululizo na ndio timu yenye furaha kuliko timu nyingine yoyote. Yaani tujachukua ubingwa, tumefungwa mara 5 na mtani na bado sisi ndio tuna furaha kuliko wao. Mpaka sasa hivi mnadhani mnaona ndugu zetu huko wamekuwa mawakala sasa hivi, wale Fresh sasa wamekuwa mawakala na vibanda wanauza tiketi. Godi Yanga kibanda chake kipo Temeke. Kizinga ipo huko. Wapi Kawe ana kibanda chake. Sijui Sikeli, si Sikeli ipo huko na Jessica amekaa huko Mbezi. Kaza kuuza nini? Kuuza tiketi. Tafsiri sahihi kwamba sisi wana Simba tushikiwi fimbo. Sisi kazi yetu ni kununua tiketi na kujaza uwanja. Na leo mmeiona Simba. Simba tumejenga rekodi, ndio timu ya kwanza kuwa na safu kubwa ya ushambuliaji. Yaani tuna wingi wa safu ya ushambuliaji. Yaani tuna first 11 ya ushambuliaji peke yake. Tunaweza tukasaidiana kutaja. Una Mkwala mshambuliaji, una Maema mshambuliaji, una Mwalimu mshambuliaji, una Morris mshambuliaji, sijui una Soa mshambuliaji, una Mtare mshambuliaji, una Mpanzu, una Kibu. Wanafika washambuliaji 10. Ndio timu ya kwanza kuwa na washambuliaji wengi duniani, sio Tanzania.
Salamu kwa wengine mnasema.
Sio salamu, sio salamu. Ndio timu yenye safu ya ushambuliaji. Tunaweza, yani kocha Fadlu anaweza akaamka siku akasema leo naanza na washambuliaji tu, mabeki wote kaeni benchi. Anaweza kaanza hivyo na tukapata ushindi na inawezekana. Huo ndio ukubwa wa Simba Sport Club. Tunaonyesha ukubwa. Sisi mashabiki wa Simba tumepewa tuzo ya mashabiki bora Afrika. Tafsiri yake kwamba sisi ni jalala. Kwa hiyo tunaonyesha ukubwa wetu. Leo hii tumetoka kulia juzi, kila mtu sasa hivi tunacheka. Simba Sport Club ndio sisi. Yaani sisi ndio sisi na Simba Day ndio leo. Simba Day ya leo imefunika, haitotokea. Haitotokea shughuli yoyote kubwa zaidi ya Simba Day kama hii ya leo. Zima taa washa taa, zima taa washa taa, zima taa washa taa na mafataki juu pe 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 pe. Simba tunavimba hivi. Mimi nimehesabu. Wakizima taa faini. Na leo tunafunga uwanja, tunaondoka na funguo. Leo tunaondoka na funguo. Tunaenda kulala kesho, tuna hangover. Tunalala na funguo. Kesho kutwa atajua wateka wapi siku ya mwananchi.
Mandala, kwa muda mrefu mlikuwa mkitamani kuona washambuliaji wenu ama wachezaji wenu wote wapya wakicheza mbele ya macho yenu. Hilo mmebahatika kuwaona katika dimba la Benjamin Mkapa. Pengine usajili upi ambao umekukosha zaidi hii leo?
Una Mwalimu, una Morisi, una nani? Narudia, una Mwalimu, una Morisi. Nyuma hapa kidogo katikati namba 10 una Maema. Alafu huwa tunamrudisha nyuma kidogo acheze namba 8. Huku pembeni unamweka Mpanzu. Kule juu sasa kama nimechoka na kuwekea Soa. Natafuna tu Big Jimmy na kula naangalia tu hivi. Anatafuna tu Big Jimmy. Yaani Simba msimu huu zile swift moment hamtuziona tena. Kwa sisi mashabiki wa Simba hamtaona if moment. Watafuteni wa kuweka if moment. Ni furaha. Yes, ni furaha.
Simba imekuwa mpya.
Ah, furaha. Kuna mwana Simba anasema furaha. Simba furaha. Mwendo msimu ni furaha. Tuna enjoy. Tuna enjoy. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa. Tunasema wote. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa taa. Zima taa, washa taa. Zimani taa. Zimani taa. Si ni mwendo wa kuzima taa tu sasa hivi. Waige waone.
Mandala, tukimzungumzia Mukwala alisemekana kwamba atauzwa ama ataondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hii leo ametangazwa na kipindi cha pili ameingia, amefunga goli la mapema katika kipindi cha pili.
Sikiliza. Sikiliza, Mkwala ni mchezaji mkubwa. Sisi tunamwongelea Mkwala ni mchezaji mkubwa sana kutoka Tanzania. Yeah.
Shukrani.